Kuwepo washabiki, wanachama na wapenzi wetu wanasema lazima tuanze sasa. Kwa hiyo ndo tunaanzia hapo. Na kwa nini tumeanza kipindi ambacho CEO amezuiwa? Ndio maana tumeanza hiyo. Inawezekana ikawa hivyo, lakini ni mpango tuliokuwa nao. Na hili la CEO kuzuiliwa nadhani ni jambo ambalo tayari limeshakuwa overtaken by events. Ni dhumuni rasmi la wanasimba kuhakikisha wanakuwa na uwanja wao, na ni jambo zuri kwa maana kwamba inawezekana kuzuiwa kwa CEO na viongozi wengine ime ignite ile hali ya watu kutaka uwanja ujengwe. Kwa hiyo hakuna mahusiano zaidi ya kuwa na hilo jambo. Lakini lile la kwanza, makadirio tukianza kuyasema sasa, lakini tunakadiria kutumia zaidi ya bilioni 30. Na tukiwaambia sasa hivi exact figure tutakuwa hatusemi ukweli. Ni jambo la wazi kwa maana kwamba tutakapoanza mchakato huu tutaainisha kwamba mahitaji yetu ni hivi na tunakadiria kutumia kiasi hiki. Mradi huu upo kwa phase tofauti kama alivyosema CEO. Ipo kamati ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Makamba akiwa mwenyekiti wa hiyo kamati, imeleta mapendekezo yake kwenye bodi na bodi itatoa mwongozo haswa namna gani ya kuweza kuendea mambo hayo yote kwa pamoja. Asante sana.
Angalizo, angalizo,
Harambee hii haiishi, inaendelea. Na actually sisi hatufanyi harambee, sisi tunakusanya michango ya wanasimba kwa ajili ya kushiriki ujenzi wa Simba. Na
angalizo. Mwenyekiti, angalizo natoa tu, labda pengine nani mnayo, ni vizuri tukakumbushana. Mjikite sana kusiliba kwenye upande wa wezi wa mitandao. Maana sisi tukatuma hizo hela au watu wakazituma zikawa zinaingia kwenye mitandao ya wajanja wajanja, baadaye ikatuletea shida. Kwa hiyo nalo msilibe kweli kweli. Ikiwezekana. Asanteni.
ni kweli hiyo tuna take note na tunakushukuru kwa ushauri wako. Zaidi ya kwamba tulilolisema, kituma fedha hakikisha kwamba jina linaloonekana ni lile ambalo limetamkwa. Hiyo njia ya kwanza. Lakini la pili, usimpe mtu mkononi fedha akamwambia nenda kanilipie. Hapana, fanya wewe mwenyewe utaratibu wako, mawakala wa mabenki, na kama tulivyosema tunajaribu kuongea na benki nyingine za umma ili tuweze kuwashirikisha katika hili.
Asante mwenyekiti, sijui kama kuna swali la mwisho.
Sio swali madam, kumbusha slogan nimeipenda.
Tutawaandikia kabisa.
Tunaamua tunaweza, tunaamua tunaweza. Simba yetu, uwanja wetu. Utaona kwenye mitandao ya kijamii kila kitu imepostiwa, iko very clear. Kaka wa Bongo 5,
Asante. Mi nilikuwa nina wazo lakini sijui linaweza likawa zito kwa kiasi gani. Vipi kwa wale ambao labda wanataka kuchangia, hawataki kuchangia hela, wanataka kuchangia labda mifuko ya simenti na vitu kama hivyo, labda utaratibu upoje?
nadhani kama
Hiyo tunaipokea pia. Na tunaipokea kwa maana kwamba tutatoa sasa utaratibu kwa wale wanaotaka kuchangia vifaa, sio vifaa tu, hata nguvu. Mwingine anasema mimi nitaenda kubeba matofali, mwingine atasema mimi nitaenda kumwagilia maji zege ikimiminwa, wengine wanaweza tutatoa utaratibu na kuainisha namna gani ambapo mnaweza kufikia.
Asante.
swali la mwisho.
Kwanza tutegemee Simba ikipokea kampuni yoyote kutoka nje, kwa maana akihitaji mtu kuwekeza kwenye huu mradi, ama ni nguvu ya wanachama tu inatosha?
Kwanza tunaanza na nguvu ya wanachama. Kufagia unaanzia uliposimama. Kwa hiyo sisi tunaanza sisi wenyewe, akija mtu na kwa utaratibu tutakaoweka tunawakaribisha.
Mwenyekiti, samahani, labda katika mipango yenu labda mmekusudia kutengeneza uwanja ambao takriban unaweza ukabeba mashabiki wangapi waliokuwa wamekaa bila bughudha aina yote?
Sio chini ya 30,000.
Asanteni sana kwa wadau wote ambao umekuja. Tulivyosema mwanzo, hii press ni kuzindua ile campaign na bado tunaendelea. Leo hii kama CEO naenda kwenye ziara maalum nje ya nchi, na ajenda moja ni kufuatilia swala la uwanja pamoja na majukumu mengine. So hii kazi bado tunaendelea. Tumshukuru mwenyekiti wetu kwa kusimamia hii mchakato. Simba ni klabu ya watu, Simba ni wenye nchi, na Simba tumeamua tuanze ujenzi. Na hii mchakato kama mwenyekiti ametuambia ulianza tangu mwezi wa kwanza. Kamati iliundwa, watu walikaa, drawings tulipitisha mwezi wa 4, drawings za pili tuliangalia mwezi wa 7 tulipokuwa namaliza ligi.
So hii kazi ilianza, so tumeamua tuanze rasmi na mwitikio mkubwa wa wanachama wetu pamoja na rais wetu wa heshima Bwana Mohamed Dewji. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Kuna mwenzetu wa Airtel, karibu, alitaka kusema mambo machache, alafu nitajibu swali la wengi ambalo najua mnataka kuuliza, mimi nitawajibia hapa.
Habarini za mchana, naona bado ni mchana. Mimi naitwa Agri Charles, ni meneja biashara upande wa Airtel Money, na nimefurahi sana kupata huu mwaliko na Simba. Labda cha kwanza kabisa ningependa kutoa pongezi kwa sababu Simba ambao ili jambo ambalo wameamua kwenda kulifanya ni jambo kubwa, ni hatua kubwa sana especially kiupande wa michezo. Kwa hiyo ningependa kutoa pongezi kwa hatua kubwa ambayo Simba imeweza kufikia ya kutaka kujenga uwanja wao na kuanzisha hii kampeni. Kwa hiyo sisi kama Airtel Money, baada ya wao kutuambia kwamba wana utaratibu huu, tukasema okay, sisi hatutakuwa mbali, na kwa kuwa tunajua kuna njia mbalimbali ambazo baadhi ya watu labda wanafanya huko mtaani ambazo sio nzuri, tukasema basi ili kuweza kuhakikishia kwamba wale ambao watatamani kuweza kuichangia Simba, tunataka tuweke mfumo maalum kwa ajili ya kuweza kuwezesha Simba na wale ambao wanataka kuichangia Simba waweze kulipa kwa ufasaha zaidi na bila kupata shida yoyote, nikimaanisha wale matapeli. Kwa hiyo kama jinsi alivyokuwa ameelezea mwenzangu ni kwamba kuna baadhi ya hatua kwa hatua jinsi ya kulipia kwa Airtel Money zitaenda kusambazwa kwenye social media za Simba, kwenye social media zetu, na kuweza kuwaelezea wateja wote ambao wanatamani kwenda kulipia uwanja au kampeni ya Simba jinsi gani ya kwenda kulipia. Lakini kwa kifupi ni kwamba namba maalum ile lipa bili namba ya Simba ambayo itakuwa inatumika na Airtel Money ni 95 45 45. Tumejaribu kutafuta namba ambayo itakuwa ni rahisi kidogo ili yule mtu anayelipia isiweze kuwa shida kwake, na jina ambalo litakaenda kutokea kwake itakuwa ni Simba Sports Club Company Limited. Kwa hiyo kama utaweka namba yoyote na jina litakalotokea litakuwa ni tofauti na hilo, tafadhali naomba usifanye hiyo payment, either urudie kwenye matangazo ambayo yatakuwa yametolewa, au hata unaweza kupiga simu huduma kwa wateja ya Airtel Money na kusema kwamba mimi ni mtu fulani fulani nataka nifanye malipo haya hapa kwa ajili ya Simba. Watakuelekeza ni kitu gani unatakiwa kukifanya. Lakini narudia kabisa, ukiona jina linakuja sio Simba Sports Club Tanzania Limited, msitishe huo muamala, either urudie kwenye matangazo ambayo tutatoa kwenye social media au upige huduma kwa wateja ili hela ile iweze kufika kwenye mahali husika na iweze kufanya jambo ambalo limekusudiwa. Asanteni sana.
Asante sana.